Ni muda wa jamvi. Jamvi tumekwisha litandika, majirani zetu tayari wameshaingia hapa ndani. Tuliwatambulisha kwa kifupi kabisa, lakini watajitambulisha kwa mara nyingine tena. Karibuni sana jamani.
Asante, tunashukuru.
Asante sana.
Uko mbali na mike.
Asante, tunashukuru.
Ehe, unaitwa Bi nani na unafanya nini? Unatokea wapi?
Naitwa Bi Rehema Tamimu.
Rehema, umekaa mbali na maiki.
Sawa.
Ndio maana inaleta tafrani eh?
Ngoja. Maana kidogo na haya. Tunataka sauti yako.
Asante. Asante. Naitwa Rehema Tamimu, tunatokea Kimara Bonyokwa. Ni wakusanya taka Bonyokwa, ni wadau wakubwa pale wa wakusanya taka Bonyokwa nzima.
Sawa, umeongozana na kaka pale.
Frank Albert, karibu.
Yes, safi. Ya, kwa majina naitwa Frank Albert Nuba, ni mhasibu wa ushirika wa kukusanya taka Bonyokwa ambao tunajihusisha na mambo ya usafi, kusafisha mazingira. Na tuko watu sio chini ya 36 ambao ni vijana.
Marehemu unampata vizuri au tuisogeze maiki?
Kwa mbali.
So, tunaomba usogeze maiki.
Na ye mwenyewe pia isogelee mbele.
Ehe.
Nataka kujua kabla ya kuunda umoja wenu wazo lilianzaje? Yaani ilikuwaje mpaka mkatengeneza huo umoja na mkaja na wazo la kukusanya taka na kuzigeuza kuwa fursa?
Yes. Tulikuwa mwanzoni kwa sababu ni sisi vijana ambao tulikuwa tumemaliza shule, hatuna kazi za kufanya. Tukaona kuna fursa kwamba mbona mazingira yetu ya Bonyokwa bado machafu, kwa nini tusianze kujitolea sisi wenyewe tukawa tunaenda kukusanya taka kwa majumbani ili tutoe ile hali ya kuonekana mtaani mchafu. Kwa hiyo tukaanza kujitolea. Kwa hiyo tukawa tunapita majumbani, tunaenda sehemu tunachukua mikokoteni pale wanapokodi, tunachukua zile taka tunazipeleka sehemu ambayo serikali walikuwa wamezitenga zile taka. Kwa hiyo ndio ilikuwa mwanzo kabisa.
Okay. Sawa, na wakati mnaanza hilo wazo mlikuwa wangapi?
Wakati tunaanza hilo wazo tulikuwa watu watatu. Zeni siku zilivyozidi kwenda tukakuta tumefika watu 7. Kwa hiyo tulipofika watu 7 tukapata wazo kwamba kwa nini tusianzishe kabisa kikundi au ushirika, tutafute watu ambao tunaweza tukawashawishi wakaona kwamba kuliko kuendelea kukaa mtaani basi waje waungane na sisi ili wao wanapata kipato. Kwa hiyo tukaorganize, tukatoa mawazo, tukaenda tukawashauri wale vijana ambao walikuwa ni marafiki zetu tuko nao mtaani. Tukafika watu 10. Tulipofika watu 10 tukasema sasa twende tukaangalie process za vikundi wanavianzishaje, ushirika. Tukaenda tukapata process, tukaambiwa ili washirikishe serikali ya mtaa wa Bonyokwa kupitia chini ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa Shabani Mariatabu. Kwa hiyo akatusaidia kutupromote na kutafuta vijana wengine, tukafika vijana 26. Ndio tukaenda kujisajili sasa, tukajichangisha kwa sababu ushirika wote lazima uwe una hisa. Tukaweka hisa pale, tukachanga hela kwa pamoja, tukazipata, tukaenda kuanzisha kitu kinaitwa ushirika. Kwa hiyo tulivyopata ile leseni ya ushirika, tukawa rasmi tukaenda kuomba kwa mkurugenzi dhamana ya kuchukua taka katika mtaa wa Bonyokwa.
Okay. Na mliwezaje kugeuza sasa kutoka kwenye kusafisha mazingira na kuzigeuza zile taka kuwa fursa?
Ya,
Mlifikaje kwenye hiyo hatua
tulifika kwa sababu nilikuwa na kijana mmoja anaitwa Marco, alikuwa amesomea masuala ya mazingira. Kwa hiyo kwenye kikundi chetu.
kwenye kikundi chenu?
Kwa hiyo ikabidi sasa atupe mawazo kwamba hebu tuache kukusanya taka kizamani, wakati taka sasa hivi ni fursa, kwamba kuna zile taka ambazo sio takataka, zinarudishwa kurejeleshwa, zinaweza zikakupa thamani. Kwa hiyo tusifanye kwa mazoea kama wanavyofanya watu wengine, tuongeze thamani ili tuweze kuongeza kipato zaidi.
Okay. Sawa. Na mlifanyaje sasa? Mlipata mafunzo ama ilikuwaje mpaka mkapata huo ujuzi wa kuzigeuza taka kuwa fursa, lakini pia kuzizungusha katika maeneo mengine ambayo yamegeuza kuwa faida?
Ya, tulipata elimu kwanza kupitia yule ambao tayari alikuwa ameshapata idea ya masuala ya kimazingira. Akatupa idea, akatuweka darasani, akatufundisha jinsi ya utenganishaji wa taka, kwamba kuna taka ambazo zinabidi zisiende kutupwa dampo, bali zifanyeje, zituongezee thamani. Mfano hizo taka ni chupa nyeupe, hizi za maji ya kunywa, plastiki ngumu, zile plastiki ambazo zimeisha matumizi, zimeharibika, mfano mwingine chuma.
Ya masadolini sijui yale.
Kwa hiyo akaanza kutufundisha jinsi ya kuzitenganisha, tukamwambia okay sawa.
Tukapata elimu almost kama wiki mbili wiki tatu, tukawa tumeelewa. Kwa hiyo tulivyoelewa, ikabidi sasa tuanze zoezi la kwenda tena mtaani kuwaelimisha wakazi wa Bonyokwa kwamba sasa hivi basi muwe mnatutengea taka. Hizi taka ozo mziweke kwenye ndoo.
Mm.
Tukatoa na vifaa, tulitoa vifaa vya aina nne, ambao vifaa vya taka ozo, taka rejeshi, hatarishi pamoja na nyinginezo.
Nyinginezo.
Taka hatarishi mfano wake ni taka pedi, pampers, viwembe, chupa zilizopasuka.
Mm.
Kwa hiyo zile ukizitenga peke yake zinakupa usalama sana wa pale zile eneo taka wanapoziweka, hazitoi harufu.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo zinakukinga na magonjwa.
Mm.
Kwa hiyo tukawapa elimu, muwe mnazitenganisha, msichanganye na kitu chochote. Tukawapa ndoo ndogo ya kuwa wanaweka yale mabaki ya chakula yote, watuwekee yale mabaki, wasichanganye na kitu chochote, ili sisi tukija tutakuwa, ili kuondoa ile kero, lazima tuwe tunapita kila siku kuchukua zile taka, ili tusiwaletee pale kero na uzalishaji wa magonjwa kupitia zile takataka.
Mm.
Kwa hiyo tulivyotenganisha, tulivyowapa elimu ya utenganishaji, wakawa wametuelewa, wakawa wanatuelewa taratibu, kwa sababu ni elimu ambayo tuliendelea kuitoa endelevu.
Mm.
Kila tukienda kuchukua zile taka, tunaelimisha, jamani, hapa mmechanganya, hii haitaki kukaa hapa, hii ikae hapa.
Mm.
Kwa hiyo ikawa ni elimu ya kila siku tunaitoa. Wakati tunaenda kuchukua zile taka, tunaendelea kutoa ile elimu.
Elimu.
Kwa hiyo tulifanya hivyo, tukafanya hivyo, baadaye wakawa wanazoea, kwa sababu kila siku kile kitu akiwa anakifanya mtu muda mrefu anakuwa anakizoea, anakuwa kasa ni kama maisha yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wa Bonyokwa kwa washazoea, taka wakawa wanatuita taka hatarishi, taka rejeshi, taka nyinginezo.
Mm. Okay.
Tukasema kwa sawa safi na kumbe tunachokifanya sasa kimeanza kuleta matokeo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pale hata mtaani kuna watu wakaanza kutuonea sasa wivu, wakasema na sisi basi tunatamani tuingie kwenye kikundi chenu.
Mm. Wivu tena, sogea mbele bwana, tukusikie vizuri.
Asante sana.
Ehe, wakawa wanatamani kuingia kwenye kikundi.
Kwa hiyo wakatamani kuingia. Sasa na sisi tayari, kumbuka tulikuwa tumeshakuwa na kikundi, tumeshapata dhamana ya kuchukua taka katika mtaa wa Bonyokwa.
Mm.
Tukamwambia hamna shida, mtakuja tunawapa interview tuone kama mtaweza, zeni tunawaweka moja kwa moja
Mm.
Mambo kwa
Okay.
mambo
interview dada. Kwa interview.
kwa interview ili waweze. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli tunashukuru wana Bonyokwa walikipokea vizuri, walitupa ushirikiano.
Mm.
Wakawa wanatupa ushirikiano hata zile free za taka wakawa wanalipa, ambazo zinaenda kutupa sasa sisi nguvu ya kuendelea kuwahudumia kama inavyotakiwa, kwa sababu kadri kazi yoyote unavyoifanya kila mtu atahitaji malipo ili mradi mambo mengine yaweze
Mm. Mm.
Yaende.
kwenda, ili aendelee kuifanya ile kazi kwa juhudi na nguvu zaidi ajitoe.
Sawa. Kwa hiyo mlipokuwa mnafanya ule uchakataji wa taka na kuzigeuza kuwa mbolea, ile mbolea mlikuwa mnauza au mnafanyaje?
Mwanzoni tulivyoanza ile process, kwa sababu tayari ndio tulikuwa tunaanza, tulikuwa hatuna market yoyote, hatuna nini.
Mm. Mm.
Tulichokifanya, tuliwatangazia wananchi wetu wa ule mtaa wa Bonyokwa kwamba karibuni, tunatoa bure mbolea ili mtu akatumie ili aone matokeo.
Mm.
Kisha ona matokeo zeni atakuja tuongee vizuri kama tuna uwezo wa kumhudumia kwa ukubwa zaidi.
Mm. Strategy nzuri ya kibiashara.
Yes.
Tunakuonjesha kwanza, ukinogewa na ile bidhaa, sasa tukae mezani.
Lazima utalipia, tukae mezani.
Hapo sasa tunaweza tukaongea. Ilifanya kazi.
Yeah, ilifanya kazi kwa kiwango kikubwa.
Kabisa.
Kwa kiwango kikubwa.
Mm.
Kwa hiyo tukaona baada ya kuzichukua bure wakaenda kuzalishia, wengine wakawa wanaweka kwenye migomba yao, wengine wanaweka kwenye mbolea, kwenye nani, kwenye mboga mboga, wengine
Mboga mboga.
No.
kwenye masuala ya bustani. Kwa hiyo bustani zao
Mm.
Maua.
zikawa zinaleta uwiano mzuri, zinachanua sana.
Zinachanua maua. Maua, maua ya kuchanua.
Kwa hiyo tukaanza kupata oda. Bana, mimi nataka mifuko 10, mimi nataka mifuko 50.
Mm.
Tukasema basi tunamshukuru Mungu, swala letu limekubalika.
Limeenda.
Na hatukuishia hapo, na sisi pale katika eneo letu lile ikabidi tuanze kupanda mboga mboga kupitia zile mbolea ili watu waone.
Aha.
Kwa hiyo tukaongeza mradi, afu tukawa tunapanda na mahindi ule msimu wa mvua ikinyesha tu wa masika tunapanda mahindi.
Mkaongeza mradi. Mm.
Kwa hiyo yale mahindi yanastawi kwa kiwango kikubwa. Kila mtu akija anaendelea kuvutiwa, jamani naomba hata hindi.
Mm.
Basi naambia hapana, karibuni, kuna maelekezo mengi mtapata mkitaka, basi tuna mbolea ndio inafanya hivi.
Eh. Na hilo eneo ambalo mnapanda mahindi na nini, ina maana ni ofisi yenu ambayo, au mmefungua kabisa kiwanda?
Yes, ni ofisi ni kubwa. Tuna kiwanda chenyewe ambacho tayari tulishakijenga, kipo pale ambacho tunafanya uchakataji pamoja na hivyo vitu vyote nilivyovielezea mwanzo, lakini eneo ni kubwa lile, ni kama eka 2 pale tulipo.
Mm. Mm. Okay. Oh.
Kwa hiyo ni kubwa, kwa hiyo kuna space kubwa inabaki. Sasa ile space tukaona sasa tuitumie kwa biashara zaidi.
Kwa sababu ili mtu avutie, tusisubiri tu wale ambao tunawapa bure, basi hebu tufanye tu pale pale ili watu waone matokeo, hata wale ambao wanadharau hawaoni kwamba umuhimu.
Mm.
Basi tukawa tumefanya hivyo. Kwa hiyo umuhimu ukawa unaonekana, kila anayepita katika lile eneo anatamani naye apate kile kilichopanda, kama mboga zinastawi, zina afya, mahindi yanatoka makubwa mazuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukaanza kupata wateja wengi tu wanakuja, wa mboga mboga, wa mahindi, wa mbolea kwenda
Wa mboga mboga tena. Mahindi.
Wa maua.
kupanda kwao huko, wa maua.
Maua pia.
Kwa hiyo tukawapata kwa kiwango kikubwa.
Na huwa mnachukua muda gani kutembelea majumbani kukusanya zile taka kwa ajili ya kwenda kuzichakata na kuzigeuza kuwa malighafi?
Ya muda tunaotumia sisi tupo kwa kila mwezi at least tunafanya kazi siku 28.
Mm. Ah, karibu kila siku sasa.
Tu kila siku.
Manake mwezi una siku 30 ama 31.
Siku 30 mpaka 30. Yes.
Ah. Sawa, kabla hatujaendelea na mazungumzo yetu hapa na majirani zetu, tuna burudani pia kutoka Azam TV.
Ambao wao wamekuwa wakitufanya sisi tukifurahia kila siku tunapoamua kukaa majumbani na kuangalia, kushabikia mechi ambazo tunazipenda. Jamani, mnaangalia kombe la dunia?
Tunaangalia sana.
Tunaangalia sana tu.
Mumeo anatulia nyumbani, shoga yangu Rema.
Anatulia kuangalia TV nyumbani kabisa.
We, unamwambia ukae hapa hapa, kombe la dunia tunatizama mimi na wewe.
Tunaliangalia humu humu ndani.
Mambo ya kusema unaenda si kwenye nini?
Sasa una Azam TV kuna nini tena?
Hakuna
Umeona eh?
Mm.
kingine kabisa.
Hakuna kingine. Tukiwa na Azam TV jamani, tunafurahia kukaa majumbani mwetu na wenza wetu, watoto wetu, wapenda soka wote.
Sana.
Sasa hivi mambo yote ni moto. Mambo ni Azam TV kuangalia
Mambo ni lele lele.
Kabisa.
kombe la dunia lelelele kabisa. Yaani safari hii jamani, mtoto atumwi dukani.
Kabisa.
Kabisa.
Yaani baba mtu akileta kelele unamwambia we, kingamuzi cha Azam hicho hapo, kaa hapo uangalie kombe la dunia. Unaenda kuangalizia wapi? Ba hiyo baa gani?
Kombe kama saa 6 tupo hapa tuangalie wote.
Tuko wote hapa. Akikwambia mpira unoga hapa mimi nitanogesha.
Mm.
Lakini Azam One bwana pale kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili kuna tamthilia nyingi sana ambazo zinaonyeshwa, kuna simulizi za kijasusi, masuala ya action movie na mambo mengine mengi, zile harakati za maisha, maudhui yayo.
Mm.
Kwa hiyo kuna tamthilia za namna hiyo. Lakini tukija kwa Azam 2 jamani, kuna ile tamthilia ya Orhan. Hii ni Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 kamili za usiku, ambao tunaangalia, tunajua ule utamu na raha yake. Lakini mbali na hapo, kuanzia saa 1 mpaka saa 4 kuna tamthilia tamu zilizoambatana kila siku, zitakufanya wewe uweze kukaa kwenye runinga yako. Unataka nini tena jamani? Azam TV mambo ni moto, lakini vile vile kimewaka soko ni moko.
Mambo.
Jamani, cha juu zaidi tulipie kingamuzi, tulipie vifurushi, tununue vingamuzi, Azam Dishi, mawakala wako Tanzania nzima.
Mhm.
Na kama vipi unaweza pia ukalipia kupitia Azam Pesa ili kuweza kukifanya kifurushi chako kiwe active zaidi, uweze kufurahia uondo, burudani, tamthilia na uzuri zaidi.
Sawa sawa.
Sasa hivi hata kama mkitoka hapa jamani, mnataka kuangalia Azam TV, mmesha download ile app yenu Azam TV Max, mnaweza tu kujiangalizia wenyewe kila kitu ambacho kinaendelea. Unaweza ukasema nimechelewa kufika nyumbani, huko
Ndio.
Mm.
barabarani, una uwezo pia kuangalia kombe la dunia kupitia simu yako ya mkononi, kwa sababu unakuwa na ile app ya Azam TV Max.
Sawa. Ndio.
Nataka kujua ni kwa namna gani mnazingatia afya mnapokuwa mnakusanya hizi taka kwa ajili ya kwenda kuzifanyia kazi.
Sawa, tunakuwa tuna barakoa, glove pamoja na gumboot.
Okay. Na kina mama nyinyi ni ngumu kiasi gani au kuna changamoto gani kwenye hii shughuli ambayo mnakuwa mnaifanya?
Changamoto ya kwanza, wakati tunaianza hii kazi watu wengi walikuwa na dharau.
Mm.
Tena dharau ya kiwango cha juu.
Mm. Nataka
Hali ya juu.
Cha hali ya juu.
mauchafu. Mm.
Yaani ile dharau ya hali ya juu.
Kama unavyojua mtu akikuona mbeba taka.
Mm.
Yaani kiasi ambacho mimi niko nyumbani kwangu ni mama na familia yangu, lakini kuna baadhi ya watu walikuwa wanadiriki kusema, "Hey, anabeba taka."
Mm.
Lakini mimi nilichukua simu yangu nikaweka kindege, bai niko kazini. Nasaka kazi, bora kufanya kazi kuliko kupiga umbea. Sio kweli, bora utafute 200 yako.
Mm.
Basi tulianza na kawaida sana. Taka ni fursa, tuliibeba kichwani. Tulikuwa tunafanya kazi kwamba tunajua kabisa lengo kubwa tulikuwa tunataka kuweka jiji safi la Bonyokwa yetu, lakini pia kingine tulikuwa tunaona mbona tunapata 200 yetu ambayo inaweza kukidhi haja na masharti ya nyumbani kwangu.
Mm. Mm.
Lakini pia vile vile kwa sababu ya hizo athari zilizokuwa zinatokea katika afya, tulikuwa tunajikinga sana na barakoa pamoja na gambuti.
Mm.
Kwa hiyo nikiwa kazini siwezi kuvaa hivi, nakuwa navaa suruali ili nikivaa gumboot isinisumbue.
Mm. Mm.
Tunavaa na t-shirt pia, tuna barakoa pamoja na glove kwa ajili ya kuzuia zile taka, kwa sababu sisi taka zetu ni zilizotenganishwa.
Mm.
Tukiibeba kama ilivyo, hata kama mtu amechanganya, inaweza ikatokea amechanganya, ni lazima niitenganishe kabla haijafika kituoni kwetu.
Okay.
Manake ni lazima uibebe ikiwa imetimia kwenye makundi manne, ambayo ozo ni mabaki ya chakula na ile rejeshi ambayo ni vinarejesheka, na nyinginezo ambazo ni haifai.
Mm. Mm. Mm.
Ambavyo ni vifungio vya biskuti pamoja na vya pipi, vya tambi, vya vibiriti, ile ni nyinginezo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile tunaiweka kwenye nyinginezo, maana haifai, haiwezi kuchanganywa na rejeshi.
Mm.
Haiwezi kuchanganywa. Kwa hiyo ukikuta mtu kachanganya inabidi utenganishe. Lakini tunashukuru kwa kiwango cha juu Bonyokwa imetukubali na imetuitika kabisa.
Okay.
Kupitia katika mwenyekiti wetu Maria Tabu alitusimamia juala na vikao vidogo vidogo tulivyofanya na hata vikubwa. Tuliwaitisha watu na kuambia kwamba kweli ni taka tunabeba, lakini kwa kiwango mnacholipa ni kidogo sana. Kwa hiyo tunahitaji hii taka pia ikawe fursa kwetu.
Mm.
Maana yake tunapokuja pale tukiitenganisha inaenda kuwa inazalisha hela, kwa hiyo ile hela itakuja kusaidia wale watu wanaofanya kazi pale kazini.
Mbolea zenu zina ubora kiasi gani?
Mbolea ina ubora wa kiasi cha juu sana. Kwanza tulishaibeba na kwenda kuipima. Kwa hiyo tuliambiwa ni haina shida, haina madhara yoyote, unaweza ukapanda, hatuchanganyi na chochote.
Hamchanganyi na chochote.
Kwa hiyo inaweza ikapandia chochote kila na bila madhara yoyote.
Na pamoja na mafanikio ambayo mmeyapata mpaka sasa, bado kuna sehemu gani ambayo mmeona inapelea ama ina elea elea, mnatamani iongezeke ili kazi yenu izidi kuwa nzuri na iwafikie watu wengi zaidi?
Sawa, sisi hatua ya kwanza ambayo tunaomba itufikie kwanza kabisa pale lile eneo tumepewa.
Mm.
Tumepewa na mtu ametuacha tu tukae pale. Kwa lile eneo binafsi sio letu.
Mm.
La kwanza, lakini tunafanya kazi pasipo bughudha yoyote. Na pili, usafiri. Sisi tulinunua toyo pamoja na matololi kwa ajili ya kukusanyia. Lakini pia miundombinu ya Bonyokwa ni milima na mabonde.
Mm.
Ni milima na mabonde. Nikwambia milima na mabonde, milima kweli.
Udongo ni mwekundu, unajiuliza uko da ama uko wanaitaga wapi huko?
Kimara, si unajua pia ilivyokaa. Mm.
Wanaita Matombo Morogoro. Maana kuna milima. Udongo ni mwekundu.
Na hapa jua Kimara.
Huyu kacheka Rema, naona kashajua.
Mm.
Matombo kwa Matombo, shoga yangu.
Mm.
Mimi Mruguru ndo maana.
Umeona? Si umekujua kwenu Matombo.
Umemwambia nyumbani kabisa.
Ukai. Yaani Matombo kuna milima, udongo ni mwekundu.
Vibaya mno.
Sasa ndo kama Bonyokwa ilivyo. Mvua ikinyesha hali inakuwaje kwa upande wenu?
Ni mbaya sana, lakini cha kushukuru tuna majembe.
Mm.
Yaani watu wamejitoa mwanga kwamba tunafanya kazi. Kwa hiyo wanakubaliana na matokeo wakati wa mvua na hata wa jua.
Okay.
Mm.
Bai wanafanya kazi, hakuna siku eti tuna mvua leo tupumzike. Hakuna mapumziko kwetu, ni kazi kwa kwenda mbele. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, lakini miundombinu ni changamoto sana. Kwa hiyo inafika kipindi hata kile kifaa chetu cha toyo kinalegalega.
Naendesha tena matoroli shoga yangu Rema nakukuta na ile milima mama unavyosukuma mvua udongo mfinyazi sasa.
Matololi shoga kama unaniona. We fanya na lile gumboot.
So mchezo.
Fanya kama unaona mwanamke na nusu.
Mwanamke na nusu. Moja kumkuta mwanamke ana magambuti
So
Hajawahi kuona.
alafu anasukuma toroli na ile milima ya Bonyokwa, Mariam huyo unampa saluti.
mchezo.
Kabisa.
Ah, kwa kweli.
Yaani shikamoo Rehema.
Asante, nashukuru marahaba mdogo wangu.
Yaani unafanya kazi kubwa sana.
Kabisa.
Ni jirani hodari kabisa, ni mfano wa kuigwa.
Kabisa kabisa.
Mm.
Unajua wanawake wengi huwa wana ile hulka ya kusema kwamba mimi unajua nimeolewa eh? Unajua wakwe zangu watanionaje? Wifi zangu watanionaje? Halafu unajua mimi hapa mtaani najidai kama star star fulani. Lakini mwisho wa siku kumbe ile shilingi 200 na wengine inaingia kwenye pochi yako, haingii kwa yule jirani yako.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo wewe
Lakini wakati mwingine hata huyo mume inabidi umsaidie
Bila
kabisa.
majukumu. Mm.
majukumu bado, bila kusaidiana majukumu sasa hivi ni makubwa sana.
Mm.
Watoto wanasoma elimu pesa. Bila hivyo bado hawezi, lazima mtiane support ili mambo yaende sawa.
Na hapa mjini hakuna kuona aibu.
Mm.
Ukianza kuona aibu si utafanya kazi gani?
Utazalilika, utazalilika.
Utadhalilika. Kwa hiyo unatakiwa ufanye kazi, upambane.
Kabisa.
Zamani tulikuwa tukiona hizi kazi wanafanya wababu, unajua eh?
Ili mengine yaende.
Au yale magari ya manispaa.
Kweli.
Ndio tunaona kuna gari budege la limepita leo la mji.
Sasa kwa mfano ile miundombinu ya kule haiwezi, kwanza gari kule haipiti.
Gari yenyewe inaanguka.
Kiasi ambacho kuna mwingine unamfuatia hela ya taka.
Mariam wewe unajua.
Mm.
Yaani unamfuatia tunadai hela ya taka, hawezi kusita kukupa. Ni kabisa anajiongoza kwa sababu ya kule miundombinu ya njia, hakuna gari inayopita kule ya manispaa.
Anajua jinsi kulivyo.
Haiwezi kupita, njia ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Kwa hiyo yani kiufupi au kiari ya juu tumefanya kazi kubwa kuweka jiji safi la Bonyokwa kwa sababu ya miundombinu ya njia.
Safi. Na manispaa zingine, makata zingine, mkifanya kama hivi mtawapunguzia kazi hata manispaa.
Kabisa.
Manake unajua wao watu wanapiga kelele, nakwambia gari haijapita ina mwezi. Takataka unakuta kweli mazingira ni machafu kwa
Ehe.
Kunanuka.
Ehe.
sababu paka wanachakura, watakuja mbwa watabeba ile pedi, zile mifuko, zile pedi za zile nini pampers za watoto unakuta zimezagaa barabarani, matakataka ameburuzwa.
Watakuja kunguru wanazibeba kama zilivyo. Ehe. Pampers za watoto zinabebwa na choo. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo jamani, vijana tusiseme kwamba ajira hakuna.
Ajira zipo
Haijalishi una degree, una masters, siku hizi mwenzangu degree yako toka barabarani, fanya kazi za kijamii.
kabisa.
Ukisema unataka kazi za ofisini, hiyo ni bahati nasibu kama tuna beti. Sijui umenielewa. Kwa hiyo mnaweza mkajikusanya badala kukaa kucheza bao, kukaa kuangalia watu, kukaa kuwasema watu vibaya.
Kweli.
Kwa namna moja ama nyingine mnaweza mkawa mmejiajiri. Siku ya kwanza utakuona wewe watakushangaa, siku ya pili, ya tatu watakuzoea.
Kabisa.
Lakini ndo ajira yako na inabidi uipende. Shogangu Rema mwenyewe umeipenda kazi yako. Na ndo maana imekupenda, unanenepa tu.
Sana tena zaidi ya sana. Na ukifika pale niko vizuri. Ukifika pale Bonyokwa ukiniulizia lazima, yani ukiuliza tu mama taka nani, mama wa michezo wananiita Makimbo. Mama Kimbo ataka ni Bonyokwa nzima wananijua, ndo waanzilishi, ndo sisi.
Nyie ndo waanzilishi wa mwanzo mwanzo kabisa, eh? Kabla kikundi hakijachangamka. Okay.
Na mbona mwenyewe alivyokuwa comfortable na hereni zake za kuchanua na neno. Kwa hiyo mwenyewe ukienda kwenye shughuli zako unajipamba hivyo hivyo, lakini si unakuwa unavaa ile t-shirt au?
Yes.
Yes, yani inachotakiwa hata pale wale malizevu ambao tunawaajiri tunachoambia, yani sio tunabeba taka uwe rafu, kwa sababu
Ndio uwe mchafu.
Smart.
sisi tunaenda kwenye kubeba taka tukiwa tuko smart.
Smart sana.
Unafika kule kabla hujaanza kubeba taka unaambiwa kabla hujashika kwanza subiri ule muda lunch umefika. Hapana, asante, hapana. Tulijua mnakuja leo tumewekea chakula.
Maskini.
Kabisa, sio utapewa kipolo, unapewa chakula.
Unakula.
Unakula ukimaliza, asante nashukuru, unaendelea kubeba taka.
Basi mna huduma nzuri na nyinyi wenyewe ni wasafi.
Kabisa kabisa, tuko vizuri, hatuna shida yoyote, tunajulikana na watu wote. Nashukuru mimi binafsi nimepata marafiki wengi sana kupitia kwenye taka, tena marafiki wa hali ya juu.
Mama taka huyo.
Manake tayari kupitia taka sio nimepata tu fursa ya kazi na marafiki pia. Juzi ndaenda kukusanya taka, nikabeba taka zangu nikamaliza, dada akaniambia umepewa zawadi yako ina mama, naangalia chengela wako pisi tatu shoga yangu.
Mashallah.
Ehe.
Sio mchezo.
Yaani ni kwa sababu unawiwa na kazi yako.
Huduma yako unaipenda, hujali mwenyewe.
Kwa hiyo mtu asiangalie eti kwa sababu wewe mbeba taka eti ukafanyaje, hapana. Angalia kwamba ya kwako yanaenda. Yaani upati shida za watu.
Mambo ya mjini una mwenyewe ya kutunzana yale, maana
Ya kutunzana mimi shoga yangu hapana. Umenipenda kama dada yako nipe na mimi nitakupa.
nitunze tu, lakini sio ya kwenda ukumbini dada.
Yaani nitakupa kama ndugu yangu. Lakini sio kujaza ya kwenda kumini nitakuja kama familia.
Mama taka tena kashajaa tena, kasha kusanya kusanya ushuru wake, anaenda kutunzana tena.
Mama taka kaja hapa kaja kutunza. Hapana, mimi ushoga huo sitaki.
Akija anachamba ile mbaya. Nakwambia lipeni hela za taka.
Nitakupa kama familia jirani, nimekuona ndugu yangu, nitakupa na una mtoto, nitamtunza kama mtoto wangu. Na wewe cha kwangu unacho una, njoo kama familia tumemaliza. Sio mambo nafungasha tutunzane.
Cha mwisho kwa hizi dakika chache kabisa ambazo zimebaki hapa, ambacho mnatamani kuongea na jirani ambaye anasikiliza na kutazama.
Siwezi. Ndio.
Yes, cha mwisho naweza nikasema kwamba utaratibu wetu pia tunapima zile taka. Kwa hiyo sisi tuna ujazo kila mwezi, tuna ujazo wa takaozo organic waste ambazo tunapata kilo tani 28.
Sio mchezo.
Manake kila siku organic waste inaingia tani moja pale kituoni kutoka mitaani.
Iongelee na Kiswahili wengine hawaelewi organic waste.
Yes, nilikuwa ninamaanisha kwamba kila siku ya siku kuanzia Jumatatu ya wiki imeanza, tunaingiza kilo 1000 za taka za mabaki ya chakula.
Okay.
Oh, mwenyewe ndio kusema tena organic.
Yes, mabaki ya chakula.
Jamani, Kiingereza hivi.
Kwa hiyo mabaki yote ya chakula. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye tathmini na takwimu kwamba mabaki ya chakula kwenye uzalishaji wa taka kiujumla ndo taka nyingi kuliko taka zingine. Kwa sababu tukiangalia kwa ujumla huku kwenye plastiki, rejeshi za aina tofauti tofauti utapata kidogo, ukijumlisha tani 28 ukijumlisha na hizi tunazopata kwenye organic waste, kwenye hizi rejeshi za kawaida kama plastiki, wai na kadhalika, unapata tani 32 kila mwezi. Imagine tani 32 kila mwezi. Ni kilo zaidi ya ngapi hapo? Zaidi Kilo 3,000 na kwa hiyo ni hali kubwa tunaisababishia serikali kuondoa kile kiwango ambacho wanaenda kutupa taka dampo Pugu kule.
Na pia hapo hapo.
Ngoja.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.